Kwa mtazamaji wa Ayoma Media, hali si shwari, mvua kubwa inanyesha, lakini pia hizi nini radi zinapiga kwa kasi sana. Tuko na Fumau hapa, atueleze tu namna ambavyo wanaingia Benjamin Mkapa. Mvua imewaletea kama baraka na neema. Vipi kwa upande wao kama mashabiki wamejitokeza hapa? Sio kuloana tu, bali hata wao wenyewe wako chapa chapa, sio uwanja tu, bali hata mashabiki pia hawako vizuri kwa upande wa mvua, wameloana. Fumau, vipi?
Ah, fresh kabisa.
Bana, vitu vinapiga,
Ah, bwana, vitu vimeteremka. Hii naweza kusema baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu haijashuka mvua siku nyingi, imetujia sisi wananchi, ni baraka tele. Kwa hiyo hii labda wengine kwao wanaweza wakatafsiri vibaya kwamba ndo hali itakuwa ngumu kwa upande wetu, lakini tunawaambia na watake wasitake, Mwarabu tunampasua, ama zetu ama zake, pointi tatu twachukua. Kwanza hapo Yanga tucheke, tunampiga kwenye mvua. Sisi tumeshajipanga tayari, tunasubiri nini?
iwe jua tunampiga
Iwe mvua. Ile kauli yetu tunatumia iwe jua iwe mvua, Mungu katuletea iwe mvua sasa.
leo, kaleta mvua.
Iwe mvua lazima apasuke. Yaani atake asitake, ama zetu tunampasua leo Mwarabu.
Fumau, unauona mchezo mgumu mbele ya Young Africans akiwa nyumbani, ikiwa ni mchezo wa tatu sasa,
Ya, mchezo mgumu, hakuna mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu, lakini inawezekana maandalizi tuliyofanya katika mechi zilizopita na mechi hii ni mechi maandalizi yake ni makubwa kabisa, maandalizi yake ni makubwa. Sisi lengo letu ingie finali leo, tushinde goli moja, tushinde mbili, tushinde tatu na kuendelea. Sisi tunataka tuende robo finali basi, yani iko ndo main, yani sisi twende robo finali basi, yani ndo lengo letu wananchi.
ndio mnachotaka. Wenzenu tayari mguu uko robo finali na goli nyingi, wanasema ushindi wa kishindo.
Kweli, lakini ni bahati tu, Mungu alikuwa upande wao. Wallahu yarzuku man yasha bighairi hisabu, wenyewe wanasema Mwenyezi Mungu humruzuku yote bila hisabu. Kwa hiyo jana kapewa, si umeona performance zake za nyuma, goli moja, ushindi papatu papatu, lakini Mungu akamfungulia milango jana, kila akijaribu himo, akijaribu himo, basi akapata kibahati chake. Na sisi tumekuja hatuigi sisi tupate magoli mengi, tunacheza mpira wetu tunaujua, tupata magoli hayo hayo. Lengo letu ni ushindi, twende hatua inayofuata basi.
Kwa vyovyote vile
Kwa vyovyote vile, yani sisi tuna imani na Yanga, tunaamini insha Allah, insha Allah, e God bless Yanga.
hapo tu.
Haya mambo sisi tunamuomba tu Mwenyezi Mungu aijalie siku ya leo Jumapili. Labda tu niseme tunakuomba Jalali, bariki Yanga yetu. Leo ni Jumapili, ushindi ubaki kwetu, tumpige Monastir, tutimize lengo letu. E God bless Yanga, wa timu tu qualify. Leo ndo mashairi ya dua yaliyobaki basi.
Leo ni dua tu, leo dua, hamna kingine
Dua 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 na kingine, ila inshallah tunafuzu. Tunafuzu. Yaani tukitoka tu wa kwanza kutafuta wewe.
eh?
Tukitoka tu kwenye game wa kwanza kutafuta wewe.
Kama mshafuzu.
Tayari mapema.
Burudani ya namna gani mnategemea kama mashabiki, mbali na hali ya hewa ambayo tunaishuhudia hivi sasa?
Inaweza ika decrease burudani kidogo, lakini tutacheza mpira tunaujua, wachezaji watajitahidi kwa kadri wanavyoweza. Na mvua yote tutajitahidi tucheze mpira mzuri tupate matokeo.
Kwa upande wa mashabiki, nyie mmejiandaaje? Hamko nyuma kwa sababu tunashuhudia mvua, lakini watu naona ni wengi kwa muda huu pia.
Ndio timu yetu na timu ya wananchi, lazima tujitoe katika jambo hili. Tupo katika hatua ambayo ni muhimu kuliko hatua mechi tuliyotoka. Hii tunaweza kusema mechi muhimu zaidi kwa sababu tunahitaji tufuzu hapa nyumbani, tusipate shida tukienda kumaliza mechi ya mwisho na TP Mazembe. Kwa hiyo mechi yetu ya umuhimu ya leo tunataka tushinde. Ya, iwe goli moja kama nilivyosema, goli mbili, goli tatu, ngapi, imradi tufuzu.
Mradi kikosi bila shaka unakiamini moja kwa moja.
Sina shaka nacho, sina shaka nacho. Na mwalimu ambaye bora, mwalimu ambaye akifumba macho akifumbua anajua muingize nani, anajua mtoe nani. Profesa Mohamed El Nabi Nasreddin. Kwa hiyo tuna imani naye, naamini insha Allah leo ushindi utabaki da Young Africans.
Ushindi unabaki.
Da Young Africans.
Umeiona hali ya mashabiki lakini
Nimeiona mashabiki hawapo, wapo tayari kuloa kwa ajili ya timu yao. Na si kwa hiyo nadhani wachezaji wenyewe kuna video wanazipitia sasa hivi. Baada ya hapa hii video ikiuploadiwa wachezaji nadhani nao wataona bwana da mashabiki wote wanatusupport japo mvua inanyesha, wao wamekuja, tunaloa. Unajua ile kuna wameloa na tunaloa. Yaani sisi tunaloa kwa ajili ya timu. Kwa hiyo inshallah leo ushindi utabaki kwetu. Amina amina.
yaani unapongeza watani ndugu yangu
Siwezi kuwapongeza watani.
tena.
Siwezi kuwapongeza. Ndio maana nikwambia papatu papatu kwa sababu ya nini? Wewe ni Mungu ndio maana nikwambia Allahu ya mpaka nishasahau aya yenyewe.
Ruzuku yoyote bila hesabu.
Yoyote bila hesabu. Mwenyezi Mungu mruzuku yote bila hesabu.
Kwa hiyo kampa jana, ndio hivyo.
Mimi nitegemea kuja na shairi la Chama hapa leo.
Shairi la Chama litoke wapi?
Una ahadi tu hapo.
Wanayanga wataniwa. Sio kwamba lipo ila wanayanga wataniwa, siwezi kulitoa.
Wanaanga atakuwa. Unaogopa vitasa.
We
Bana, tuupe shairi la Chama kidogo tu. Hata engineer alishawahi kusema kwamba ni mmoja wa wachezaji bora wanaocheza kwenye ligi yetu.
ndio. Sana nitoaje shairi la Chama, nishalisahau. Nimelisahau ila nimeliandika ila lipo.
Ila unakubaliana na kiwango chake?
Chama ni one of the best player, haipingiki. Na siwezi kukataa. Chama ni mchezaji mzuri mwenye quality kubwa. Lakini kwenye upande wa kusema nichague namba 10, mimi siwezi nikamwacha mchezaji wangu nikamchagua yeye. Mimi nitaanza na mchezaji wangu afu nitamfuatia yeye. Kwa hiyo roho yao wana Simba, ile ndio roho ya wana Simba. Ukiiua ile umeiua timu nzima.
Na roho ya wanayanga.
Roho ya wana Yanga si every player, kila mchezaji yeye. Kila mchezaji si roho yetu. Ndio maana asiposhinda Mayele atashinda Mzize, atashinda Msonda. Atakuja Azizi atashinda. Hayo kuna kijamaa katikati hapa aliondokaga. Sisi timu yetu inapata matokeo na aliondoka. Kwa hiyo hatutegemee mchezaji mmoja. We have many good players who can depend one player. Kabisa.
Tupe shairi moja la kufungia interview ambalo litakuwa ni special kwa ajili ya wachezaji, alafu tutamalizia na la mashabiki sasa.
Anaanzisha Diarra mpa Juma Shabani, kwa Keani Kibangala kaiweka kwa Job Dickson, au Choma Kontola kaiweka kifuani, Shaboi hana papara kaitupa kwa Kisefani. Wa kwanza kapigwa chenga, wa pili kalamba tobo, Monastiri wanalenga lenga wameuona mtego. Huyu hapa huyu leo anakufa.
La mashabiki.
Kabisa.
La mashabiki.
Mashabiki waje waliokuwa nyumbani, muda bado, mechi saa 1 wajitokeze. Mashabiki wajitokeze. Kwa hiyo wananchi don't delay, uwanja leo tujaze, yani do or die, Mwarabu tumchakaze, we need to qualify, lengo letu tutimize. Leo shangwe litaitika, tuingie robo finali, ndio kilichobaki
Bana, shukrani ndugu yangu, nimekuwa kwenye mvua lakini yote hii ni mapenzi ya timu yako.
kabisa kabisa. Nataka nikatafute koti kwanza jeusi nitupie kipa pa, nimepoa.
Umepiga unyama fulani hivi leo.
Kabisa kabisa kabisa. Yani nimekuja na tasbihi nikisema, yani tasbihi una
Ushe nyie, ushe.
hii tasbihi unaisema unamwomba Mwenyezi Mungu kwa kadri unavyomuomba Mwenyezi Mungu, yani ya Razak mwenye kuruzuku, si ndio? Kwa ya Razak goli moja, ya Razak goli la pili, ya Razak. Kwa nitakupa hivyo vihesabu afu utaniambia goli ngapi.
Oya, kila la heri.
Asante sana.
Shukrani sana. Ni Fumau huyo akimaliza hapo, namna ambavyo kuja kuisupport timu yao leo Benjamin Mkapa. Hali ya hewa bado iko vile vile. Tuko hapa, kila kitu utakipata kupitia Ayoma Media. Anaitwa Zaina Mohamed, Nixon Bonbon nyuma ya kamera. Nimeloa.